Amen.
Mipaka katika familia.
Yes. Mipaka, nataka tuzungumze habari ya mipaka.
Oh yes.
Kwa sababu mipaka huja kwa sababu ya mazoeano. Tunapoishi kwa pamoja kama familia, tunafika kiwango cha kuzoeana hadi tunavuka mipaka ambayo hatustahili kuvuka kama watu wanaoishi katika jamii. Unapata tunaishi katika ndoa, tunazoeana yani, na unapata mipaka yanaanza na mawasiliano. Je, how am I contacting you? Ninakuongelesha vipi? How am I sharing my stories with you? Sasa inafika kiwango mpaka tunazoeana zaidi. Unapata hata mipaka imeingia mpaka kazini, ingine imeingia mpaka nyumbani. Yani unaona na kuchukua kama nitafanya tu because ni Sele. You know, hatafanya kitu chochote. Yani nitafanya sipo unasikia mtu oh, kwani umenizoea? Hapa ndio tumefikishana. So lazima tuwe na mipaka katika kila jambo tunalolifanya kama watu wa familia moja. Nataka nizungumze kwa mfano, wacha tuangalie Biblia inasema ni kuhusu mipaka.
Okay.
Ukiangalia Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter number 19 verse 14 inasema, usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako walioweka watu wa kale katika urithi wako utakao urithi ndani ya nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amen.
Hebu ukiangalia sasa Kumbukumbu la Torati the same 27 verse 17 inasema, na alaniwa aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina.
Amina.
So unapovuka mpaka wa mwenzako, there is a curse you are looking for, whether you like or not.
Amen.
Mungu alizungumza na Musa akajua kuna kabila 12 za Israeli na lazima kila kabila lilinde mpaka wake. Hata hapa Kenya kuna mpaka wa Kenya na nchi za jirani zinalindwa na wanajeshi.
Ukweli.
Na ukiattempt hata usongeze kikingi hivi unaleta vita ama unaleta mzozo.
Ukweli.
So ni watu wengi kusongeza mipaka ya wenzao ama kuingilia maisha ya ndani zaidi ya wenzao. Una kitu ya kwanza, huyo mtu anakuanga amevunja heshima. Nikivuka mpaka wako nimekuvunjia heshima. So mtu ambaye anazidi kuvunja mpaka, ana kitu ya kwanza anakukosea heshima, aidha kwa mazoeano au kwa kuwa na urafiki unaozidi kiasi ya kwamba unavuka mipaka. Mungu akazungumza na Musa akajua ya kwamba kuna wakati itafika Celestine ana maisha yake na Newton ana maisha yake.
Ukweli.
Na wakati Celestine ana maisha yake, kuna urafiki katikati yangu mimi na wewe. Lakini usipite kiwango cha kuingilia sana, unavuka mipaka, unaingilia. Kwa mfano, unapata watu wanaenda kwenye ndoa, wanaenda wanaishi. Unakuta parents ndio wana control ile ndoa.
Ukweli.
Unakuta hata kuna mke pale nyumbani akienda sokoni, rafiki yake ndiye atamwambia kile watakula kwake na mume. Unaona? So unakuta ule uhusiano wetu umeenda zaidi mpaka unakuta tukitaka kuongea kitu nakwambia, okay Sale, because we are in a relationship, ama mama amesema hivi. Unasikia paka siku hizi wasichana wanasema nimeolewa na mama's boy. Isi kwa sababu ni mipaka.
Yes. Mama ana
Mpaka mama anamuuliza, anapiga simu jioni, habari ya leo, he. Leo mmekula nini? Tumekula ugali na nyama. Wakati huku tunakula sukuma. Hiyo ni mipaka jamani, tushavuka. Kama hawa watu kweli waliona uwezo wao wanaweza fanya hiki kitu, then why are we coming in as friends and parents na wale watu wengine tunapaka tunaenda kuna control yale maisha ya wale wapenzi ambao wanakaa wawili ama wale wapendwa ambao wanakaa wawili.
True. True.
Unaweza pata labda hata kazini kuna mipaka ambayo tumewekewa kazini. Wewe kazi yako ni kufanya kazi hii, lakini unapata mtu mmoja paka amevuka amekuja kufanya kazi yako.
Ukweli. True.
Now what is that? Sasa ile utaonekana kama utaanza kuona huyu mtu mbona ameona mimi siwezi, akaona mimi sifai. So kuvuka kwa mipaka katika jamii huleta mzozo ambao huishia ama huleta dhambi ama madhara kwenye familia. Tunaposema mtu yoyote asipatikane anasongeza mpaka wa jirani yake. Niambie kwa mfano, umeajiriwa mahali, wewe ni uko ofisini, unavuka mpaka mpaka unaingia kwa ofisi ya boss, unakaa ndani wakati bosi hayuko, na uko na workstation yako, uko na vitu ambazo unazifanya. Kuna vitu zingine, kwa mfano labda katika mazoeano tumezoeana na wewe, tunazungumza ama tu katika mazungumzo unakuta tumezoeana to an extent, hata unakuta kwamba umeacha mfanyakazi nyumbani kwako Sele. Kesho ukiangalia kwenye WhatsApp status amepiga picha akiwa kwenye kitanda chako. Surely hayo ni mazoeano ambayo ni mabaya na yanachangia mtu akishakuzoea atakudharau.
So tunaposema mtu yote awaye yote asiondoe mpaka uliowekwa na wale wazee ama mababa zetu wa kale, na asipatikane mtu yote anaondoa ule mpaka. Watu wakiwa wanaishi wawili, wacheni wajadiliane. Iwapo kuna tatizo, kuna washauri, tutawashauri. Hili tufanye hili, hili tufanye hili. So kuna watu wengine hata wameenda to an extent they are controlling other people's marriage. Unakuta hata mashemeji wamevuka mipaka. Wao ndio wanaambia ndugu yao, Sele is a bad person. This woman was not the kind of woman tulitaka umuoe. Unaona? So kama hawa watu walichumbiana wakapendana, hawa watu kila mmoja aliona anaelewa madhaifu ya mwenzake.
True.
Then wacheni tuwatie nguvu. Tusilete mazoea ya kwamba is our brother. Yes, is our brother, but remain is someone's husband. Yes. Sikatai wewe ni dada yangu.
Wow.
Lakini pia kwa sababu isiyo ni mazoea ya kwamba unanidharau kwa sababu ati nimeoa dada yako ama nimeoa yule mwingine. So unapata kwenye jamii tuwatapo wakati mazoea yakuja yanachangia watu kuchukiana. Kwa sababu ama unapata kwa mfano mtu anakuja kwa nyumba yako, ni rafiki yako, yes, sikatai ni rafiki yako, amekutembelea. Lakini kuna kiti pale, lakini kwa sababu ya mazoeano anavuka anaenda anakalia kitanda. Amevuka mpaka hata kuwa mgeni na rafiki, ameenda amekalia kitanda. Mpaka unakuta umeenda kazini, umevaa vile umevaa hivi. Ile nguo ungevaa kesho kwa sababu ya mazoeano, hata kama ni rafiki jamani, amevaa hiyo nguo ndiyo anazurura nayo mtaani. Tukienda kuangalia sasa unajua tu
Ni rafiki.
ni rafiki.
Wow, na sasa nataka tuangazie sana, umezungumzia mengi, lakini nataka tuangazie sana mipaka kati ya watu wa familia, kati ya mme na mke, mipaka. Kwa sababu nina swali, kunaona swali hapa linasema kwamba Sele, is it okay mimi kuwa naangalia messages za mme wangu? Kwa sababu kila wakati nikijisikia kuangalia anasema kwamba I am intruding his privacy. So nataka tuangazie mipaka kati yangu na wewe kama mme na mke, mipaka. How far should we go licha ya kuwa tunapendana?
Nimeambia watu wengi sana, hata kanisani kule nimetoka, ikiwa una mume Sele, ona simu yake kama kituo cha polisi. Because number one, unajua kwa sababu ya mazoeano Sele, unajua kuna watu wengine hata kwa sababu unaona tunaweza zoeana sana, kuna urafiki wa mazoeano mpaka nakuita dear. Why is it is not an issue when a lady calls another lady my sweetheart? But nikipatikana kuita sweetheart mbele ya mke wangu ni mazoeano mabaya sana.
Kweli, kweli.
Yatachangia mke wangu kukuchukia bure, kuwe kuna jambo hakuna jambo.
Hakuna, ukweli.
Umenipata vizuri sana. Kwanza kabla uangalie, jielewe kwanza wewe ni nani. Unaishi na mwanadamu ambaye ana mapungufu. Just do your part in that marriage. Be yourself. Looking messages of your husband won't solve anything. Right? Haiwezi saidia kitu yote. Simu ni yake, yes. Inaitwa mobile phone. Anaweza enda nayo kile anataka. Na that's why unaona hata mtu anaishi peke yake. Unajua simu ni kitu kingine hata ukisema
Lakini mbona sasa tumeoana tuko kitu kimoja?
yafaa hivyo kwa sababu ya one, Biblia inasema tumekuwa mwili mmoja.
Ukweli.
Yes, we are one. Lakini sasa tuangalie mambo ya simu pia. Kuna mambo mengine, don't look for conflict. Linda moyo wako sana kuliko chochote ambacho na unachokilinda.
Kuliko chochote ulindacho.
Unaweza kutana na SMS zingine na wewe mwenyewe katika akili zako na katika mawazo yako unaona hii ndio ndoa niliomba na Mungu amenipatia. Kuna kitu tutakuja kizungumzia siku nyingine Sele, kinaitwa nguvu ya kujua. Utakapomjua mume wako anapokeanga message za watu wengine wanamuita love, wanamuita bro, na my darling friend. You know, wanatumia majina kama hayo katika uhusiano wao ama urafiki wao. So that's why nimesema tunapokuwa na mazoeano, hata katika mazoeano huanza na mawasiliano. Tunawasiliananga kivipi? Na ndiposa nikasema nichunga sana na kuitanga vipi wakati aliye na uhusiano wa karibu sana na wewe yupo.
Yuko pale.
So tunapozungumza kuhusu mipaka kwenye familia, kuna mpaka ambao simu yako ndugu yangu ni ya mke wako. So be perfect. Wacha tuseme tuongee hili jambo. Hakuna haja niambie mtu aone mwingine kukumbuka siku moja unaweza amka wewe ni mgonjwa. Huwezi lolote. Huwezi hata piga simu. Na mke wako ama rafiki ama mume wako anahitaji msaada. Na hiyo simu ndio msaada. So watu kama wanaishi pamoja, washare vitu vyote kwa pamoja.
Wawe na uwazi.
And hata mimi kweli niko katika utumishi, lakini kuna siku moja mtu aliandikia mke wangu message.
Nikamwandikia mke wangu message ya mapenzi. Ni nguvu ya kujua sasa inanisaidia hapo. Message niliona ujumbe na uliingia usiku.
Uliona huo ujumbe?
Usiku wa manane kabisa. Akamwandikia. Lakini nikaangalia huyu mtu jina yake sasa inakuja kama jina ya kitu kama wale watu wa nchi za huko nje, unaona mtu ambaye nje Mwarabu hivi. Nikaona hii message labda imekuja kimakosa. Ingawaje imekuja na nambari hapa Kenya lakini imekuja kimakosa. So kuna watu wengine unaweza enda kwa simu ya mume wako, labda kuna ujumbe ulikuja kimakosa, na kuna watu hutuma hata jumbe zingine kwa marafiki kimakusudi. Kwa sababu wote hatuna tajriba na elimu sawa na kufikiria sawa. Anaweza aita mtu vile anavyotaka. Utakapoona inaanza mzozo. Mbona Selana kuandikia message zinakaa hivi?
Ukweli.
Hapo ndio mmefikishana kuitana dia. Kuna watu ukimuita dia
Ni jina kubwa.
Ni jina kubwa sana. Na litaleta madhara, ni kwa sababu mazoeano. Na tumevuka mipaka ya kuitana dear, darling, sweetheart, mambo hivyo. Hata kuna mwingine anapiganga hata mume wa mtu simu. Ameenda to an extent haiti mume wake nyumbani sweetheart. Lakini mpaka akipiga sasa ni aje sweetie, poa, mpaka wamezoeana kuitana hivyo. Surely na ule mwenzake akisikia.
Mimi niko na bwana na amekuwa akinywa pombe sana. Nikimwambia awache kunywa ananitusi na kunionyesha madharau ndani ya ndoa. Ninajua hili sio lile mnalozungumzia, lakini nifanyeje?
Kitu ya kwanza amuelewe mume wake ni nani. Hutusiana wakati ni mlevi ama wakati hayupo mlevi. Let me tell you my sister, mtu yote anayekuja kwa ndoa alafu anasingizia ulevi kwa kutusi mwingine ni adui mbaya sana. Muongeleshe saa ile si mlevi, ajieleze. Kabla hajatoka muulize, jana nilikuuliza hiki lakini ukaniongelesha mume wangu sikupenda. Na usivuke mpaka ya kumconfront mbele ya watu na mbele ya watoto. Watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Muulize, habari ya asubuhi mzuri, kuna kitu nataka nikuulize. Ukiona bado anapanda, hairisha. Jua kuna watu huzungumza kwa sababu ni hisia zinazungumza, sio wao wanazungumza. Kuna siku tutakuja kwenye story, hebu jaribu vile utaingizia hilo jambo. Mpige story, mpige story, lakini hata na wewe hata mimi kushangaa sana. Naona last time uliongelesha lakini sikufurahia. Kuna wakati mwingine amueleze mume wake hafurahii matusi yake in a very right manner. Because hii ni ndoa. Na hawezi toka katika ndoa kwa sababu mume ni mlevi. Ulevi kuna wakati wangu unafika, Mungu anambadilisha mtu, mtu anaokoka.
Amen.
Na anasonga mbele. Na bado hii familia inamhitaji. Na asiharibu historia yake ya mwanzo, kwa sababu unajua unapoolewa ndoa ya kwanza uwe na watoto wawili, watatu. Tena utoke katika ile ndoa. Kuna wakati uchungu utakuisha. Maana hizi ni hisia kuna mahali zinafika ina change. Unaona? Unafika mahali unatulia. Utatulia pia, utahitaji tu pia kukaa katika ndoa. Na tayari atakuwa shawa, utatafuta pia mume mwingine. Wacha sasa ukipata ule mwenye ambaye hata si mlevi na anatusiana wakati ako macho kavu, huyo ni mtu wa aina gani? So kila angependa kusaidia huyu dada ni kumwambia kwamba huyu mume wake wakati anatusiana akiwa mlevi, amzungumzie. Love changes everything.
Amen. It conquers.
Yeah. Nataka nikwambie, unaona ukimpenda tu mtu anaonanga hapana. Hakuna haja nimtese mke wangu, hakuna hata nimtese mume wangu. Na chochote wale wanatusikiliza pale nyumbani, kabla umtusi mkeo ama mmeo, just think twice. I'm talking to the mother of my children. Na chochote ambacho unachopanda kwa mke wako hata mbele ya watoto, ni mbegu unaweka ndani ya watoto. So mtu asiwe na madharau ya kwamba anaweza akamtusi hata mke wake mbele ya watu. Anamtusi mke wake asubuhi. Huyu mtu ulimwambia unampenda na unakamwambia amewazidi wote. Matusi yanatokea wapi? So tuwe watu wa kwamba tusivuke mipaka and we take advantage. Kwa sababu mke wangu haongei, mume wangu hawezi akaongea, then navuka mipaka mpaka kumtusi mbele ya watu, kumtusi asubuhi. Huyu mtu anakuhitaji, pia wewe unamhitaji. Then matusi ni ya nini? So watu wajifunze kwamba kujieleza, let us stick on a problem. Kama kwamba hapiki chakula kinaiva, mwambie mke wangu wacha chakula kipita moto kidogo, then Mungu atatusaidia, tutakula. Kama afui nguo manguo vizuri, mwambie kola ya nguo yangu naona haifuliwi vizuri, koti haipigwi pasi vizuri, tunaweza tukafanyaje?
Ama unamsaidia kufua.
Hata msaidie.
Aha, nilitaka hilo.
Muonyeshe vile atakavyofanya. Wacha nikwambie, unajua upendo, kuna watu wengine ukumbuke, unaweza ajiri mfanyakazi nyumbani, ametoka kule reserve na una haja akae pamoja na wewe.
Kweli.
Na kuna mahali inafikanga my friend, kuna mahali inafikanga, wacha nikwambie ukweli. Unaweza ishi na miaka na mtu hata kama ni mfanyakazi, anakuwa ni mtu wa familia. Nikikujua for more than 10 years out of 5 years, my sister, you are a part of my family. Wewe ni mmoja wa familia yangu. So I have to handle Sele as my family.
Part of,
Umenipata vizuri sana?
Wow.
So huyu dada anafaa muone mke wake kama ni ule alimpenda kuanzia mwanzo, na ajue tatizo ni nini ambalo lilileta haya matusi katika ndoa. Then we are supposed to fight to seek the source of all this, to fight kutafuta what the source of hii matusi inatokea wapi. Is it ni kwa sababu ameulizwa nini na nini? So hilo ndio jambo ambalo linafaa tukae chini, alielewa, ajue ni nini chanzo cha haya matusi, then amzungumzia mume wake, amwelewe hapendi matusi.
Wakati mwingine mothers in law wanaingilia ndoa sana. Mimi wameingilia ya kwangu kila wakati, wananiambia kwamba niongeze mtoto mwingine, kwamba watoto nilio nao watatu hawatoshi. How do I handle this?
I hope usizae kwa sababu watu wanasema uzae. Don't do because you want to please people. Please, please. Tusifanye kwa sababu tunataka tuwapendeza watu.
Exactly.
Hebu nikuulize,
Lakini okay, sasa najaribu kuelewa huyu mwanadada. Imagine hata kama yeye hataki kuongeza mtoto, wao wamekubaliana, lakini angalia the interference from the mother-in-law. How can she handle this?
Unajua, wacha nikwambie, huyu mambo ya mother in law, kitu ya kwanza anafaa zungumza na mke wake. Ya anapokea mtoto, anayepeana mtoto ni mume. Wao wawili ndio wana ratiba ya kupata watoto wao kulingana kwa uwezo wao na vile wanavyoishi wakiwa wawili. My sister, siwezi nikazaa ama nikaoa kwa sababu mamangu anasema nioe. Mbona hakuambia babangu aoe akaongeze mke mwingine, anakuja kuniambia mimi?
Na je, tuambieje hawa ambao wanashurutishwa, wanaambiwa jamaa Newton, miaka ndio hii inasonga, mimi nataka wajukuu. Na wapo wengi ambao wameoa, wapo wengi ambao wameolewa kwa sababu ule uhusiano ndio unampenda mzazi wako sana, lakini na hautaki pia kumkosea, unasema kwa sababu babangu amefanya, babangu amesema, wacha liwe hivi. How are we supposed to handle the pressure kutoka kwa wale watu tunaowadhamini sana? Kwa sababu hizi pressure ndio zinavuka mipaka kabisa, tunapata tumefanya maamuzi labda yasiyokuwa ya haki.
Sasa hapa tunaangalia mtetezi. Ni nani anakutetea wakati wa hii pressure yote? Because huyu dada anaambiwa zaa na mume wake hasemi zaa. Umenipata? Mwenye hawa watoto hasemi ashike mimba azae, lakini huyu ni mother in law anamsukuma. Kile kitu ambaye anafaa amwambie, amzungumzie mume wake na atume mume wake kwa mama yake. Wakati wataenda wakipiga tu story, mume wake aleta agenda ya kusema kulingana vile hata uchumi iko, mimi hawa watoto wamenitosha, mimi sitaki kuongeza watoto wengine. Atakuwa amepatia mama jibu, hata kwa amepatia mama pressure. Unajua katika maisha wacha Hekima.
Atumie hekima.
Unajua kuna vitu vingine, there is a way you can pass a message. There is a way Sele can pass a message to you.
Yes.
Kuna wakati naweza fika mahali hata pia kunyamaza ni kuzungumza pia. Ni mawasiliano. Also being quiet is a communication. Part of communication. Unajua mimi unaweza ni pressure sana mpaka ninyamaze tu. Unaniuliza kitu nifanye, lakini Sele nimenyamaza. Haimaanishi mimi ni mjinga ama mpumbavu. I'm communicating. Yeah. So huyu dada kila ambacho anafanya, hata kama pressure ni asing'ang'ana na mother in law. Juu mother in law ataanza kuvuruga kijana, ataanza kumpiga vita kwa huyu kijana. Kila ambacho anasema ni kwamba amuulize mume wake. Hawa watoto wenye unaona hawa wako namna gani? Because yeye ndio mwenye majukumu. Tatizo ni kwamba hata even men as per now, as we are talking, they are failing in responsibility when it comes to take responsibility ya watoto wao. That's why mtu unaona we are many women wako kwa marriage, they are working, but hawaoni umuhimu hata wa ndoa. Ni kwa sababu hata huyu ndugu amewasikiliza sana wazazi, wamevuka mipaka mpaka hata anasahau familia yake. Sasa anajiuliza kama tuko na watoto wawili, huyu dada anajiuliza niko na watoto wawili, lakini huyu ndugu kuwavalisha tu hata nguo nne kwa mwaka ni tatizo, mpaka dada yangu anapeana manguo wanakuja wakavaa. Tutaongeza mwingine, nani atakayemvalisha? So most of women, they learn from what they are seeing.
Okay. So how far should parents in law go? How far? Ama familia yangu yafaa iende umbali gani katika maisha yangu?
Wakati
Kwa sababu najua wanatazama. Unajua tuko wengi hapa, najua wanatazama.
Wakati
Sasa nitumie familia yangu mimi Newton. Familia yangu sasa nazungumzia mamangu, babangu, ndugu, dada. How far should they get into my family? Ni mambo magani yafaa waingilie na kwa upana upi?
They have to wait the moment you will complain. You are seeking their advice.
Okay. Aha.
Na wakiona maisha yako inaenda vibaya, then watakuja kuambia Sele, tumeona umefika hapa, ama Newton, tunaona umri wako wa kuoa ni huu. Lakini tunaona umefikisha miaka 30, lakini bado una wachumba wengi sana. We want you to choose one.
Okay. One. So they can advise.
What they can advise.
Okay.
The family is there to advise, not to control.
Beautiful.
Unakuta mama anaambia msichana fulani amezaa na wewe bado hujazaa.
Exactly.
Na kama hajapata the right partner mwenye moyo wake atazaa tu na kila mtu kwa sababu mama anasema azae. Hapana. And that's why unaona watu wengi tumeishi juu ya pressure mpaka ile maisha ambayo unaona tunaishi kwa saizi, unakuta mtu anasema niliolewa kwa sababu baba alisema. Anatesekea ndani ya ndoa kwa sababu ya majuto ya pressure. Baba alivuka mpaka akamwambia watu wanaolewa wakipewa mahali, wewe enda. Unaelewa? Na kuna mwingine hata anamwambia watu wanapeaniana mahali. Unaona mtu anamwambia hatuoni fulani ameolewa na mtu ambaye ni tajiri. Wacha mtu ajipange na maisha yake. Wewe mtia. Lengo la familia ni kukutia moyo na kukukubali vile ulivyo, wakupende.
True. True.
Na huyu dada anafaa pia aelewe. Kwenda kwa familia ya watu ukiwa na over 18 years na wakukubali pia ni changamoto. Lakini ni heri kwa sababu mume wako amemkubali na anakubaliana na wale watu ambao wako na wao. Ana heri. Kila kitu ambacho ni kiko ni kwamba kuna mambo unaweza ukasikiliza kwa wazazi, mengine wawachie, ni ya kwao. Yes.
Wow. Kwa mume ambaye analewa pombe sana hadi anakosa heshima, huyu sasa mke anaweza mbadilisha namna gani?
Kuna wakati there is a part, unajua nimesema kitu cha kwanza upendo. Upendo uvumilie. Upendo hauhesabu mabaya. Na upendo hauna chuki.
Aha.
So lazima ukae ukijua iwapo unampenda mtu, kwanza mvumilie, usimchukie. Unanielewa vizuri sana. Na nikasema ya kwamba kuna majira ambayo unaita huyu mtu unamzungumzia. Hata kwa familia yenu Sele, kuna mtu ambaye akikuongelesha hata kama ni mdogo hivi unamsikia.
Kweli.
Wanasema hebu pigia sana, akikupigia anaambia wale wengine nimeongea naye amesikia. Na hata wewe umesikia.
Kweli.
Na so kuna mtu ambaye you have to mark your friends very well. Na mimi nijue marafiki wa Sele wako aje. Marafiki wa huyu mume wako vipi? Wanamweleza unapoenda kulewa, lewa kiasi. Usimisbehave mbele ya watoto.
True.
Usivuke mipaka mbele ya watoto.
True.
Unajua kuna watu wanatazama wajaenda kulewa, but I want to tell them your family will remain to be your family. And your family is an investment.
Wow, amen.
Na kama kuna utajiri uko nao unaweza dumu, ni familia yako, mke wako na watoto.
Ni familia.
Huo ndio, kuna mtu anaweza kuwa hata bilionea na awe hana hata mtoto, hana mke.
Ukweli.
Wakati anakufa watu wanauliza sasa alifanya nini? Lakini ukiwa una familia yako, hebu penda tu wewe mwenyewe, ningependa familia yangu iwe hivi, ningependa mke wangu awe mke wa aina hii. So huyu mama anapokuja akiwa mlevi, wacha akuja afanye kila atafanya. Na nashukuru kuna wamama wanakujanga, hata wanaume wengine wanakuja wana misbehave mbele ya watoto. Sasa mama inabidi apike chakula mapema, watoto walale. Watakapolala, hata alafu misbehaving ikianza tayari watoto wamelala.
Watoto wamelala.
Lakini usihangaishe watoto kwa kulala mapema, usuluhishi hii problem. Hii problem ita ule ndugu na rafiki yake mwenye anampenda na umwambie kuna jambo nataka tuzungumze kama marafiki, na liishie hapa. Unapeana vikwazo, kuwa na boundary, liishie hapa. Kwa sababu kuna watu wengine unaambia mtu rafiki yako jambo, unavuka mipaka, unaambia kila mtu. Sasa maisha yenu inakuwa kwa kijiji mzima, watu wanajua pia vile mnalala, bila mume ana misbehave kwa nyumba, mpaka nyumba yenu ndoa yenu inakosa ladha, mpaka mnaishi kama walala hoi, unaelewa? Yaani watu hawajui, hawana mbele wala nyuma, hawajui vile watakavyokuwa. So kile kitu unafanya kwamba ule mume kama bado ako macho ambaye hajalewa, mzungumzie. Sele, nilikuwa nataka kuja na rafiki yako tuzungumze. Wakati anakuja akiwa mlevi, anafanya jambo hili mbele ya watoto. Bili jambo mimi silipendi. Unaona, unalizungumzia kwa kipole sana. Hata kama atachamka, message imefika.
Kweli.
Hulipendi. The way of passing message matters a lot. I will not fight you at I'm passing the message, but kwa upole. Hata bila tuambie kwamba hata jibu la upole ama jawabu la upole linapoesha hata hasira ya mtu.
Linapoesha. True.
So namwambia wewe ni mume wangu, Mungu ametubariki na watoto. Na kuna kitu moja inakusumbua ni ulevi. Na ingawaje mimi sipendi ulevi, na hakuna vile naweza kukufukuza kwa hii nyumba ama nitoke kwenu kwa sababu ya ulevi.
Nitoke.
But ulevi unaweza ukaisha. Jambo la kukuja ukiwa mlevi hapa, and I want to tell people wale wana, kwa sababu siwezi kataza dunia yote ulevi ikaacha.
Kweli.
Kila mtu kuna kile ile muda ambao Mungu amemwekea. I want to tell wale wanaume wako nyumbani na ni walevi.
Na pia kuna wanawake walevi.
Pia kuna wanawake ambao ni walevi.
Ukweli.
Stop misbehaving. Kesho utalia. You'll cry. Because unapokuwa uko unakuja ukiwa mlevi. Huyu mjakazi wa, that's why unaona mipaka inaendanga, mtu anakuja kwa mlevi anamtusi mke wake mpaka mwajiri maid pale nyumbani.
Anamdharau mpaka mama wa nyumba kwa sababu ile vituko anamfanyia na ule mtu. Mpaka unapata kwamba huyu amevuka mpaka huu, amekuja mpaka, kwa sababu wanaona vile mnadharauliana mbele ya watu. That's why kuna bedroom. Ndani ya bedroom watu wangu wanatoka wakiwa wamepanga kwenda kununua shamba. Watu wanaweza gombana ndani ya bedroom na kuja mbele ya watoto na waseme we are okay. Hai, na wasalimiana watoto, na watoto wanajua we are living in a very happy family. But wrangles zao zinaishianga huko. Mtu ana correct mwingine, na una heri sana wewe mume ambaye una mke ambaye anajieleza kuliko anaishi hatarini mno. Kuna mtu anaishi katika hatari kubwa ambaye anaongea na mume au mke ambaye one hajielezi. Unakuja ukiwa mlevi hajielezi, unakuja ukiwa una fight hajielezi, hasemi kama unafanya vizuri ama ni vibaya. So unaenda vitu zako unazifanya verbally kwa nyumba vile unavyopenda. Siku ile atakapokuja kuchukua hatua utapigwa na butwa. Na usingojee kupigwa na butwa. Kubali kuishi na mtu ambaye anakurekebisha. Anakuambia ulipokuja usiku niliona vibaya, umevuka mipaka sana. Angalia mpaka saizi unapeleka hata madada. Kuna hata watu wanatazama kwenye TV. Amevuka mpaka hapeleki mke wake out, anaenda na mashemeji out na watoto for real. For real. Sasa leo unakuja na wanakuja mpaka na wala mashemeji kama wamelewa. Utaheshimiwa vipi mpendwa? Mimi nimetoka na mashemeji zangu wa kike ama wa kiume, tumeenda tukalewa. Nimekuja na mvuruga mke wangu. Sasa mke wangu anaona, anajuanga vita inatoka kwao, haitoki mahali penye tuko. So tusivuke mipaka ya kwenda kuwatusi mpaka wake zetu. Huyu ni mke wako, ulimpenda. Kama ulingemuonyesha wewe ni adui, hangelikuja kwenye hii ndoa, angejua huyu ni mnyama.
Wow.
So alikuja kwa sababu nimepata mtu wa kunipenda, mtu wa kuniponya majeraha, mtu wa kuniganga, unaona, mtu ambaye atanipenda na ni mtu ambaye ni ubavu wake. And I want to finish by saying this to these men wanakuja na fight kwa nyumba.
Kweli.
If I may ask you, Sele, mtu ukiona anakupiga mbavu utafanyaje?
Nitaondoka. Ukweli.
Hauna, umefika kwenye ukuta, lakini mtu amelenga mbavu, you have to protect.
How do you protect?
You have to protect.
Vifo vinatokea sasa.
Yes. So ukiona mwanaume, you are supposed to protect your wife most. Kwa boundaries za mashemeji, kwa boundaries za wale hata majirani, protect her.
Beautiful.
Na hata ukiona mke wako ana mdomo ya kukosanisha na watu, mwambie unaona wewe, nimekomesha wale wasikuvuruge, lakini pia na wewe wacha mdomo. Be yourself. Wacha mdomo. So una correct pande, una correct pande. Unanielewa?
Ukweli.
And kwa sababu mke ni ubavu wa mume wake.
Usiruhusu ubavu wako uumizwe.
Upigwe ukaumizwa, ubavu hauumizwi. Hata kule usiwache mashemeji wavuruge ubavu wako. Yeah.
I've married for 3 years, but my husband ameishi akiniambia tuachane because I am not her future wife. Na tuko na 3 sons. Nitafanya aje? Please, please help me.
Wanahitaji mshauri. Wanahitaji mshauri. Nimesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na kama huyu mume ananisikiza ama aende kwenye tovuti yenu ama mtandao wenu asikize kile tunasema kwa leo. Ukiamua kumuoa mtu na ukampenda mtu na akaamua kuzalia mtoto, na alizaa kwa sababu ya upendo, hakuzaa kwa sababu ya chuki.
True.
Then usimtese mwenzako baada ya miaka 5 ndio unaona is not a future wife. There is something you can correct. Hakuna jambo ngumu hata kwa Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Let me tell you my sister, tunapoenda katika ndoa, tumeenda katika taasisi. Kila mtu ni mwanafunzi na haina mkufunzi. Mkufunzi wa ndoa ni Mungu peke yake.
True.
Yeye ndiye aliyeanzisha ndoa. So tunapofika kwenye ndoa tunaanza kuona makosa ya mwingine. Kuna vile anaweza kukubadilisha na ni upendo utanibadilisha mimi. Unaelewa? Hata tukimwambia huyu dada atoke kwenye ndoa aoe mwingine, hata baada ataambia yule mwingine you are not my future wife.
You are not my future wife.
We have other spirit we have to go by on our knees. Unaona? Tupige tuambie Mungu una hakika na hii ndoa uliipenda na ukatupa ndoa, ukanipa ndoa hii. Na kama haujaipatia kibali, naomba uipe kibali kuanzia leo.
True.
Muombe Mungu akupatie uvumilivu na uzidi kusonga mbele. Wadada wengi wanafuata watu wengi wanamwambia huyu mume wako anapenda wanadada, huyu mume wako anafanya nini? Yote tisa watayasema, lakini who are you?
Ukweli.
Wewe unajibeba vipi? Utaruhusu sasa kwenda kutoka kwenye ndoa tena uende uchumbia mtu mwingine? Wacha tusuluhishe lile jambo ambalo liko katika ndoa yetu. Avumilie na amuombe Mungu, atambadilisha ule mwanaume. Na ule mwanaume atakuja kubadilisha tu. Labda tu kuna ile mawasiliano wanawasiliana, wanakosa kuelewana ama majibizano. Labda yeye anakuwa na majibizano ya juu kuliko huyu ndugu, mpaka anamwambia you are not my future wife. And I want to tell you somebody listening, there's wisdom in listening.
and doing things. Kuna vitu ambazo unaweza ukaniongelesha na hasira sana. Lazima nielewe hasira ndio inaongea ndani ya Seli, but si Seli mwenye anamjua. Akiwa katika hali yake ya kawaida ni Seli mzuri sana, lakini akikasirika ako hivi.
Anaongea sawa.
So sitavuka mpaka wa kumfanya akakasirike, maana nalinda ule uhusiano wangu mimi na wewe. So mahusiano na ndoa ni kitu ambacho kinalindwa, kinakuwa protected. Unaiprotect hata wewe mwenyewe. Nikijua kwamba Seli hapendi mchezo ama hapendi majibizano makali, nitapeana majibizano ambayo ni ya upole. Unaona, nitamwambia okay, I'm sorry, pole. Neno pole hata kwa mwenye ametaka vita, mwambie okay, I'm sorry. Kama nimekukosea, pole. Naomba unielezee sasa nijue nini nimekosa. Atashindwa kujieleza. Lakini ukimwambia wanaume wengine huko nje wanaishi na mabibi zake vizuri, kwani umeolewa na wanaume wangapi? Tatizo ni kwamba
Linganisha na kujumuisha.
tunalinganisha ndoa zetu na maisha ya watu wengine. Yale ni maisha ya kwao. Umenielewa? Na haya ni maisha ya kwetu. So tunapokuwa pale tumefika kiwango ya kwamba huyu ni mtu ambaye anakuja na vita kwenye nyumba, ananiambia nitoke niende. Usitoke kwa sababu anasema utoke. Utoke. Muulize, nataka sasa tufanye hivi. Familia yako inajua niko ndani ya hii ndoa. Marafiki wanajua, ya kwetu inajua niko katika hii ndoa. Wacha niwaite, nielewe tu lengo la kuniambia nitoke. Most of men wanaogopa kwenda mbele ya watu kuwashtaki wake zao. Kuna mtu hata anaweza kuambia Sele, toka kwa hii nyumba uende. Nimesema nisikupata hapa jioni. Anakuja jioni anaendelea na kuuliza umepika nini? Na angepata umeenda. Angepikiwa na nani sasa hiyo jioni hiyo? So kuna vitu zingine ni hisia wanga zina, ni hamaki inaongea ndani ya mtu.
Ukweli.
Anaongea anasema toka uende nini, anakunyamazisha. Uenda ananyamazisha huyu dada. Huyu dada unaweza pata ni kielele sana. Akianza kuokota mtu na maneno, hata usiku anaongea mpaka kwako na pambazuka. Mume akienda kazini anasinzia ofisini. So mpaka anamwambia you are not my future wife. Yaani anajaribu hata kumnyamazisha na maneno. Majibu mengi katika jamii ni ya kuwanyamazisha upande wa pili, lakini hayakuangi serious. And I want to tell you from the word go, kama mshauri wa ndoa, nataka nikwambie watu wengi Kenya wameseparate, hawaja divorce. Tatizo ni kwamba hawaelewi divorce ni nini na separation ni nini. Mtu anatoka kwa ndoa kwa sababu umevuka mipaka, ameenda kutuliza hasira. Wewe unakimbia unakuja unaoa. Wewe unakimbia unakuja unaolewa. Unasikia ameenda kutuliza hasira, then tukuje tuongee. We can separate Sele. Tuenda kutuliza hasira, nikuje nitulize hasira. Tafuta mtumishi wa Mungu.
Lakini usioe wakati ule.
Usioe.
Okay.
Mtu akiondoka kwenye ndoa haimaanishi ati sasa wewe ulishaenda, mimi nisha move on. Why are you moving on?
To where?
To where? So tunapokuwa katika ile hasira ya kwamba tumekaa mahali, tumekosana kwenye ndoa, mtu akwambia acha nenda nitulize akili, hamaanishi anakupatia ruhusa ya kuoa. Wewe pia naye ujihoji, umevuka mpaka gani ukamfanyia. Kwa mfano wewe mtu ametongoza rafiki yako, akavuka mpaka, ukamintroduce kwa rafiki yako, huyo rafiki yako amevuka mpaka, akamtongoza mchumba wako, akamtongoza mume wako. Jamani, utakuwa na amani naye? Then namwambia wacha niende nijiulize nimekosea wapi. Huyo mtu anafaa uende umuombe msamaha, mwambie I'm sorry, nilimtongoza rafiki yako. Na ukumbuke hii vitu tunaona tunazungumza hapa kwenye television zinafanyika. Mtu akachukua rafiki yako Sele, hataishi naye. Wapenda wakatae, watafika kiwango watakuja kupatana na watavuna yale mabaya sana. So unapatazo niende nijiulize sasa, kwa nini nilimkosea Sele? Amesema ameondoka, ameenda. Na ukiangalia kwa vitu nyingi sana, mtu ambaye ameenda separation anachanga mizigo yake kwa nyumba, anabeba za kutumia aende, kwa sababu ana separate. Wa kudivorce anakujanga mgawane, hii tulinunua na wewe kwenda, hii fanya hivyo. So mtu mwenye ameenda kupumzika, ameenda kupumzisha akili zake.
Akili.
Akishapumzika hasira zake, hata kutext hi, how are you, fine, umefikia wapi? Unaelewa? Usimwambie bado nafikiria, we can meet and then we talk. But because unaongea na mwanadamu mwenye anakula na anaishi na ana uwezo wa kutamani na ana uwezo wa kupenda tena. So anapokutumia ujumbe, hata kama alivuka mpaka wako, anataka uwiano, tafuta mtu wa kuwapatanisha. Wacha tukutane na wazazi tuongee hili jambo tulimalize, na mnalimaliza. In everything in our life, let us look for a solution. Hata kama tumetengana, wacha tutafute uwiano. Nielewe makosa yako, nielewe makosa yangu. Maana kuenda kuniacha mimi hautakuwa umenisaidia. Wacha nielewe ni wapi nakosea kwenye ndoa hii. Mwelewe unayeishi naye ni mtu wa aina gani. Ukishamwelewa, use your wisdom, hekima yako ndio itakusaidia. Usitangazwe, usiwekwe kila gazeti kila asubuhi, usitangazwe kwenye jamii kila wakati, umekuwa gazeti la kijijini. Unaona? So mwelewe mwenzako ni nani.
Wow.
Oh my goodness, asante sana tena sana mgeni wetu kwa kuja ndani ya nyumba. Haya mazungumzo matamu by the way. Asante sana.